Mental health kama ulivyotangulia kusema, ingekuwa na uwezo basi ingeanziwa kutokea primary school ikawa kama curriculum, kwa sababu mental health is everything to human being. Without your mental well-being kuwa sawa, inamaanisha vitu vingi kwako wewe havitoenda sawa. Ukiviangalia physically, ukiviangalia mentally, ukiviangalia emotionally, hivi vitu vyote vinategemea your mental stability. So it is important as a human kuweza kuelewa masuala ya afya ya kiakili, na ikiwa basi haujawahi kujifunza ama kusomeshwa ama kujua, ni muhimu sana katika hii karne ya sasa, kwanza vile tunavyoishi maisha yetu vile yako, ni muhimu sana ujifunze kuweza kuelewa wewe mwenyewe binafsi ni vipi afya yako ya akili utaiweka katika hali iliyo sawa. Na by the way, it starts with you. Mental health si kwa sababu ya niaba ya mtu mwingine, inaanza na wewe. Kule kujifahamu tu peke yake inatosha wewe kuweza kuishi maisha yako ambayo yatakuwa kidogo yamekuwa na yana mwelekeo ambao unajua mimi kwa nini nafanya hivi, kwa nini niko hivi, kwa nini nimesema hivi, kwa nini nimebehave hivi. Saa nyingine hata kutokwa na jasho hivi tunavyoongea hapa, utokwe na jasho already, wewe mwenyewe ikiwa una ufahamu wajua hapa kuna kitu hakiko sawa, ama ni kwa sababu ya kadha wa kadha, na nina namna gani napaswa nifanye ili niwe sawa. Na wakati unapojua hilo ni rahisi pia wakati uko katika kongamano la watu ama wakati una interact na watu wengine, whether ni mtu mmoja, ni watu wangapi, ni family ama sio family, ni stranger or not a stranger, you'll be able also to understand how to interact with other people. So it is very paramount for us as humans.
Mental health, na pia umezungumzia kuhusu masuala ya uzazi. Do you think kuna haja ya parents kuwa aware about mental health iwe inaanzia nyumbani?
Yes.
Kwa sababu sidhani kama mimi nikizungumzia mimi mambo ya mental health ni kitu ambacho huwezi kipata kwa wazazi wenye wale wa millennial.
Yes, very true.
Na tunakuelekea wazazi na wazazi wa sasa hivi tunawaona ni wazazi wa digital.
Tuna kwanza, if we're dealing with kids ama if we deal with parents, tuanze na wazazi kama ulivyotangulia kusema. Sisi millennials tumelelewa na wazazi ambao they are carrying a lot of trauma, ama nitasema the mental stability was not okay. Ndio maana kuna vitu ambavyo saa nyingine sisi wenyewe tumevibeba mpaka sasa out of the traumas that were transferred by our own parents. And when it comes to us now ambao millennials tunalea watoto wetu wa alpha, inakuwa pia kuna changamoto fulani kwa sababu we are holding our traumas ambazo tulizibeba kutokea kitambo tukaja nazo mpaka huku, na sasa hivi pia katika ulezi wetu inaonyesha tu, inadhihirisha. Unajua sometimes mental health people think ya kwamba lazima uchizi, lazima uonekane uko rough and all that. But the way you talk to people, the way you handle yourself, the way you relate with people, the way you carry yourself, the way you think about yourself, it can already tell how your mental health is. Even how you spread your bed, as much as how you are writing your notes kidogo tu, yani kuna vitu tu mtu ambaye anaelewa can tell huyu mtu hapa hayuko sawa kwa namna moja ama nyingine. So when we are handling masuala ya mental health, we don't deal with masuala ya mental health as a collective thing. Yes, as a collective it is there, but again kuna individually, how do we make sure we take you on the journey of healing from you as a person at individual level? We may be seated as a team, we may be seated as a community, but again, how do we tap into that individual ambapo unaweza kuenda na hiyo safari kutambua where did my trauma start, how do I deal, how do I react, ama how I am, how do I look like, ni vipi ambavyo na behave na ni namna gani naweza kujitoa. Na pia hatuangalii namna gani naweza kujitoa the external things. Tunaanza na vitu ambavyo wewe mwenyewe already you can imagine you are already practicing ama you are already doing, lakini haujui hiki ni kitu ambacho kinanisaidia kurudi sawa ikija masuala ya my mental well-being. For example, many of us we like watching football, ama wengine tunapenda kwenda ngoma tukacheze, listening to music, but not all of us understand ya kwamba mimi by watching a movie, mimi by watching ama kwenda kudance, inanisaidia katika my mental well-being.
Inanisaidia katika my mental well-being.
We just do it. Inatokea, nimeenda nimejirusha, I feel good and all that.
Do it. Inatokea, nimeenda nimejirusha, I good and all that.
Many hatuna huo ya kwamba yes, when I do this, when I sleep, when I am very overwhelmed, I go home, I take 1 hour nap, I feel good after that.
Hatuna huo kwamba yes, when I go home, I take
Ni kwa sababu hatuna hiyo elimu.
I feel kwa sababu hatuna hiyo elimu.
Lakini katika the healing processes unaambiwa that is part of you understanding yourself and also getting regulating your emotions from one point to another.
Lakini processes unaambiwa that is part of you understanding yourself and regulating your emotions from one to another.
Most of us in the morning when we wake up, we don't check in to understand how do we feel.
Most of us in the morning when we wake up, we don't check in to understand how during the day, labda wewe
During the day, labda wewe ni Abdallah, if I'm not wrong, unakaa tu haujui asubuhi uliamka vipi, imefika saa 4, what went wrong ama what regulated you, imefika saa 7, 'cause our emotions keep on changing.
unakaa tu haujui asubuhi vipi, saa 4, what went wrong ama what regulated you, saa 7, because our emotions keep on changing.
So how we deal with that ni kwamba we try to teach you to understand yourself first before you understand someone else.
So how we deal with that ni kwamba we to understand yourself first before you understand someone else.
Because if you understand yourself, it will be easy to be empathetic to know ya kwamba kumbe huwa nikifanya hivi ama mimi nikifanyiwa hivi mimi huwa nasikiga hivi.
Because if you understand yourself, it will be easy be empathetic to know ya kwamba kumbe nikifanya hivi ama mimi nikifanyiwa hivi mimi huwa nasikia.
Na pia inafika to an extent ya kwamba we break the cycle of violence, kwa sababu cycle of violence ni pale ya kwamba mimi nimefanyiwa kitu, kwa sababu sijapona, kwa sababu sijadeal nacho, instead of kuona namna gani ya kudeal nacho, I get angry, labda I go beat another person, labda I hit my child.
Na pia inafika to an extent ya kwamba we break the cycle of violence, kwa sababu cycle of violence ni pale mimi nimefanyiwa kitu kwa sababu sijapona, kwa sababu sijadeal nacho, instead of kuona namna gani ya kudeal nacho, I get labda I another person, labda I hit my
By hitting my child already nishasambaza that cycle of violence to someone else.
already nishasambaza that of violence to someone else.
I've hurt someone else.
I've hurt someone Na yeye pia kwa sababu amekasirika, mama amenichapa na mimi I don't understand the reason why, anaenda kule nje na mtoto mwingine anampull na yeye so the cycle continues like that.
Na yeye pia kwa sababu amekasirika, mama amenichapa na mimi I don't understand the reason why, anaenda kule nje anacheza na mtoto mwingine, anambully na yeye so the cycle continues like that. But when you understand yourself, we also help you to end the cycle of violence.
But when you understand yourself, we also help you to end.
Because I've always, when it comes to masuala ya mental health, it starts with you.
Because I've always, when it comes to masuala ya mental health, with you.
You hurt yourself, you hurt others, and the cycle goes like that.
You hurt yourself, you hurt others, and the cycle goes.
But when you understand yourself, you regulate yourself, you understand your emotion, you understand how to regulate yourself, and also it also
But when you understand yourself, you regulate yourself, you understand your emotions, you understand how to regulate yourself, and also it also
inaleta uwiano mzuri na watu wengine, and our relationships becomes healthy.
uwiano mzuri na watu wengine, and our relationship becomes.
Yeah.